Chota Chama mwamba wa Lusaka amemaliza mkataba na Simba Sports. Kwa hiyo waandishi, mna hiari yenu cha kuzungumza ambacho mnachozungumza, lakini ukweli kwamba kupitia msemaji wa Simba Clatous Chota Chama amemaliza mkataba na Simba na ameeleza, ameweka kila kitu wazi. Endapo kama kuna jambo lingine linaweza likatokea, akapewa taarifa na uongozi wa juu, atatileta kwa wana Simba na kuzungumza. Lakini kila mwana Simba aliyopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwana Simba aliyokuwepo Afrika Mashariki na ya Kati, kila mwana Simba aliyoko kwenye bara zima la Afrika, kila mwana Simba aliyekuwa duniani kote aelewe Clatous Chota Chama mkataba na Simba amemaliza.
Young Africans wamemnyakua.
Ni jambo la heri, ni jambo la kumwombea.
Hamuumii. Kisugu huumii.
Haina sababu ya kumia aliyakuwa. Laiti kama angekuwa na mkataba wa Simba ni sawa. Chama ameitumikia Simba miaka 3, si ndio? Tena tunasema miaka 3 ambayo tulipata mafanikio makubwa katika klabu bingwa barani Afrika. Miaka 3 ambayo hatukupata mafanikio katika ligi ya NBC. Kwa hiyo kama mchezaji ameondoka Simba, amekwenda kwenye timu nyingine, sisi kwetu tunataka kumwombea heri kwa sababu moja, kama mimi Kisugu nasema mpira ni kazi, mpira ni ajira. Chama ni mfanyakazi, Chama sio mwanachama wa Simba. Mwanachama ndio hawezi kuhama kwenye timu yake. Mshabiki ndio hawezi kuhama kwenye timu yake. Lakini mchezaji kwa sababu yuko kazini, ana haki na mamlaka ya kuhama kwenye nini? Kwenye timu, kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Atakuwa sio Chama wa kwanza. Hivi karibuni kwa kali yenu nyinyi waandishi mtazameni, si ndio? Jonas Gerard Mkude ametoka Simba amekwenda wapi?
Yanga.
Okra ametoka Simba amekwenda wapi?
Yanga.
Wai Chama kama anafanya maamuzi kwa maelezo yako anakwenda Dar es Salaam Africans. Itakuwa jambo heri, jambo la zuri, ni jambo la kuombea.
Ni moyo wa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kipenzi chenu.
Moyo wa Simba ni Simba. Moyo wa mwana Simba ni Simba. Moyo wa mwana Simba hawezi kuwa kwa mchezaji, isipokuwa mwana Simba na mwanachama atamuunga mkono mchezaji pindi endapo anapokuwa kwenye timu yake. Moyo wa wana Simba ni Simba. Na ndio maana niseme tu kwa kauli yako, kwa namna ambavyo ulivyozungumza ni kunukuu. Endapo kama kweli kuna mtu si Chama amekwenda Dar es Salaam Africans, kama yuko mtu alipenda Simba kwa sababu Chama hayupo kwa maelezo yako Mwanaisha. Kama kuna mtu alikuwa ananunua jezi kwa sababu ya Chama, Chama hayupo kwa kauli yako Mwanaisha. Kikubwa niseme na nitaendelea kusema, Simba ipo na itaendelea kuwepo. Aniyependa Simba kwa ajili ya Simba atanunua jezi kwa ajili ya Simba.
Inasemekana tajiri hajaongezea mpunga, Chama itaka dau kubwa.
Siwezi kumzungumzia mambo ya tajiri kwa sababu haya mambo yanakuwa confidential au kwa lugha nyepesi inakuwa ni mambo ya siri kati ya tajiri na nani na mchezaji. Leo kwenu mtaona kitu cha ajabu kwa kali yenu, mchezaji kama Chama kuondoka, lakini wachezaji wengi Simba wameondoka. Kuna mchezaji anaitwa OCD, unamjua?
Namsikia.
Anaitwa nani kama ulikuwa unamsikia? Nakupa mtihani mzito, alikuwa anaitwa Deo Njoore OCD. Alikuwa kipenzi cha wanasimba, lakini aliondoka, wanasimba wakabaki kuendelea kuisupport Simba yao. Aliondoka mtu mmoja alikuwa anaitwa Method Mogera, fundi. Juu ana crash, chini ana devela, anapiga kulia anaangalia kushoto, lakini aliondoka na kwenda Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo Simba ipo na itaendelea kuwepo. Mchezaji ni mfanyakazi kwenye Simba, anafanya kazi kwa maslahi. Kama kuna timu nyingine ameona kwamba ina maslahi zaidi kuliko Simba, ruksa. Shida nini? Waandishi hatulali, hatupumui. Chama alikuwa mchezaji wa Simba, mkataba amemaliza. Emmanuel Arnold Okwi alifanya mambo makubwa, akapita Simba Sports. Wana Simba bado wapo, Okwi anaangalia maisha yake. Kuna mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kushindana na upepo, anaitwa Mark Serengo, Mkenya huyu. Amefanya makubwa kwenye Simba. Wakati wake ulivyoisha, amefanyaje? Ameondoka. Na ninaamini hata hao wanaokuja muda wao utaisha na watafanyaje? Wataondoka. Kisugu atabaki kuwa Simba, Ahmed Ally atabaki kuwa Simba kwa sababu ana mapenzi ya dhati na mapenzi ya kweli na timu yao. Hawawezi wakahama kwa sababu ya mtu. Mshabiki mmoja tu Tanzania ndio alikuwa anahama kwa sababu ya mtu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapenda Simba. Kabla ya kupenda Simba alikuwa anampenda mtu mmoja aitwa Ramadhani Chombo Lidondo. Ashanti naye akahamia Ashanti. Lidondo akahama akaja Simba, naye akavaa jezi ya Simba. Akahama akaenda Azam, naye akawa Azam. Alipostaafu na yule mshabiki aka mikono juu naye kafanyaje? Kastaafu. Huyu ndio shabiki aliyekuwa anampenda mtu, sio timu.
Wewe
Lakini aliyempenda timu, timu ipo. Tumechoka na story hizi. Chama, Chama.
unaumia wewe.
Nani? Lipi liniumize? Simba ipo.
Bango wataenda.
Simba ipo.
Simba ipo.
Sasa nini kinachoniumiza?
Mohamed Dewji yupo au hayupo?
Chama anakuumiza.
Mo hayupo?
Huku Aziz Ki, huku Chama.
Mo hayupo.
Tajiri amerejea.
Sasa shida nini?
Shida Chama.
Sio tajiri kwanza unamkosea. Tajiri hata mimi kwetu kwenye tajiri, badilisha jina, nasema bilionea Mohamed Dewji. Wewe unasema tajiri, yule ukimwita tajiri unamuonea. Tajiri waite watu wengine, yule anaitwa bilionea, kijana wa Afrika. Mohamed Dewji Mo yupo. Anasafisha. Tena fagio ka. Tunaleta watu wapya. Tunaleta watu ambao watakaokuja kurudisha matumaini ya wanasimba. Tunaleta watu ambao watakaokuja kurudisha furaha kwa wanasimba. Tunaleta watu ambao watakaoleta kuchangamka kwenye ligi kubwa katika bara la Afrika. Tumeumia miaka mitatu hii. Maumivu alikuwa anapata Kisugu ndio maumivu ambayo yamemgusa tajiri bilionea. Anamwambia Magori, Salum Abdalla Tayageni, anamwambia Mohamed Nasoro, anamwambia Shangazi, safisheni, tulete watu wapya ili kuhakikisha Simba inarejea katika nguvu yake. Kikubwa waandishi, semeni inshallah Simba inayokuja mwakani, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kushika nafasi ya pili au nafasi ya tatu kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema, nimeamka vizuri, niko sawa sawa. Lakini jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndio ameniwezesha kila kitu katika siku ya Jumatatu kuamka salama na afya njema. Lakini nitaendelea kumuomba aendelee kutulinda sisi pamoja na familia zetu. Lakini kikubwa tumtakie heri na baraka Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayofanya, ambayo sisi wa Tanzania tunaamini kwamba hiki ambacho anachofanya tunahitaji kumpa support ili kuhakikisha jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa sawa.
Kisugu, Simba imeanza kubomolewa.
Simba haijabomolewa isipokuwa Simba tunasafisha na kujenga upya. Simba haijabomolewa isipokuwa Simba tunapiga deki na kutengeneza mazingira kuitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo ya kusema imebomolewa ni lugha tu ambazo waandishi mnaamua kuzitumia. Mimi naamini msemaji jana amesema, mtambo wa kuongea jana umezungumza kwamba Clatous